Brrr. Ni nini unashtuka? Au niogopi mimi? Ni nini unashtuka? Brrr, unashtuka nini? Kenge kenge kenge, unashtuka nini?
Uoni wewe? Uoni?
Ona nini?
Trakta imeficha.
Wewe umekuja kwa himaya kufanya nini wewe mwenye suti nyeusi? Hii ni chama gani cha upinzani mwenye suti nyeusi? Wewe. Wewe. Ai. Ai.
Tufanye venye ulifanya nini? Unajifanyanga uko na nguvu.
Huyu na deal naye, tulia, hii ni mambo yangu mimi.
Usiharakishe basi, kuanza kutupea manyundo hapa, harakisha.
Huyu ni kitu kidogo, huyu ni mzigo kidogo kwangu. Una deal naye sakafoniously.
Wewe unamjua huyu kweli wewe?
Hey! Hey! Huyu na deal na yeye sasa na manguvu zote zote huyu. Tenge tenge. Wacha kunifuata wewe, wacha kunifuata.
Wewe. Si ndio huyo kwani nini?
Ni nini?
Mimi nafuata wewe.
Mimi sikufuati.
Wewe si ung'ang'ani.
Jenge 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 mizimu.
Surushe kwani stima imeisha?
Huyu si binadamu wa kawaida huyu.
Si wewe rusha, stima imeenda ama ni nini?
Huyu si binadamu wa kawaida. Tulia, wewe si umrushe.
Kwa hivyo sisi
Wewe si umrushe.
wa kawaida ndio umezoea. Leo umepatikana.
Hey! We ni nani? Wewe mwenye suti nyeusi, we ni nani?
Oya baba, unaulizwa wewe ni nani?
Mimi sina jina.
Wewe ni nani?
Umekuja kuniponya.
Unamshika mwili wangu na ufanyiwi chochote. Unaenda wapi na mwili yangu? Hey!
Hey.
Ameenda wapi na mwili yangu?
Sasa unauliza mimi na wewe ndio unajifanyanga uko na nguvu ni nini?
Ameenda wapi na mwili yangu? Mimi ni mganga wa Rioba.
Waliomba hauna nguvu.
Ameenda wapi? Ameniogopa.
Kukuogopa.
Ameenda wapi na mwili yangu? Kivuli!
Sio, stima imeenda.
Kivuli!
Hakuna umeme.
Ameenda wapi na mwili wangu? Ameenda wapi na mwili yangu? Acha nimuendee pale popote ameenda. Utajua mimi ni mganga wa Rioba.
Sasa unaenda na mwili ya Jimiko wapi?
Hapana!
Hakuna uendi, mwili ya Jimiko wapi?
Mababu!
Wewe, mwili ya Jimiko wapi? Mwili ya Hey! Anya watu kunaenda aje hapa? Mara kidogo mwili ndio hiyo. Mara kidogo sijui nini. Mara kidogo mtu wa nguo nyeusi ako na miguu kubwa amekanyaga chini. Hai. Huyu mtu naye hawezi nunuliwa hata viatu, huyu mtu wa nguo nyeusi huyu. Hai. Miguu tu kama bata tu. Hey. Sasa hapa pia nafanya nini hapa? Hey. Najua.
Hapa tuko kazi.
Yaani mimi baada ya kupambana na wewe pamoja na wenzako katika hii msitu hii masiku yote, bado wewe wanapatikana kwa hii msitu?
Nakwambia tuko kazi.
Ndio mimi nauliza wewe, baada ya kupambana na wewe kwa hii masiku yote kwa hii msitu, nikavurugana na wewe, wewe bado unapatikana kwa hii msitu?
Hapana. Nakwambia tuko kazi. Nilikwambia tukutane.
Kwa hivyo uko na mishoni wewe unataka kupatia mimi?
Sikiliza, mimi nilikwambia.
Wewe unataka kupatia mimi mishoni ama wewe niambia mimi wewe unataka kupatia mimi mishoni ama unataka?
Nilikwambia kwamba tuko kazi.
Okay.
Tuko kazi tunaenda.
Kazi ya aina gani? Wewe elezea mimi vizuri. Na nataka wewe naelezea mimi na kusikia vizuri.
Unajua lakini ai, kwani siendi?
Kuna shida gani? Mambo vipi?
Nataka
Kwani hapa ni pale penye tulikuwa mzee?
Kwani nini naendelea?
Hapa ni mahali pa aina gani?
Hapa mahali ni kama pako na nguvu mbaya.
Pako na wewe na feel hivyo?
Uone miguu zangu zimekwama.
Wewe unakusha feel hivyo?
Sikiliza. Unajua AKDF nilikuwa na lengo hivi.
Lengo gani tena mzee Amos?
Unajua, nimekuwa hapa kwa siri.
Siri gani? Siri aina gani?
Nilikuwa nasikiliza
Mganga?
mganga kama anaongea.
Huyu mganga anaganga watu huku kwa msitu.
Mganga alikuwa anaongea na sauti kama ya ule ndugu yangu.
Kama yule ndugu yako yule marehemu.
Kama hiyo ndugu yangu
Yule marehemu yule anakwisha kufa.
sasa simuoni. Sioni chochote, sioni chochote.
Hapo hapa naona yeye jamaa.
Sasa nashangaa. Naona tu nilikuwa nasikia tu wakipiga kelele, wakiongea, wanapiga kelele, wanaongea.
Kwa msitu huku, msitu hapa.
Huku. Sasa najaribu kuangalia, lakini
Kwani
na kwani hapa pako na nguvu gani? Hata siendi. Nakwama, miguu inakwama.
Wewe unamaanisha hapa penye tumesimama kuna kitu si ya kawaida?
Hapa sioni kama sasa hawa watu ni kama mganga wananigeukia. Ni kama mganga wananigeukia.
Wanakugeukia kivipi? Huyu mganga wa msitu huyu.
Ni kama wananigeukia. Na mganga nimekuwa nikimtumia kwa ajili ya hawa ndugu yangu KD, nini?
Ndugu yako yule marehemu?
Not CD, DCI, na mrefu.
DCI, yeah, yule rafiki yangu yule.
Na mrefu. Na mama mwingine, na mama mwingine sijui anaitwa Mdidi, Mdidi, sijui mama anaitwa Mdidi, sijui huyo.
Na yule jamaa mrefu yule. Yule jangili yule mrefu yule. Huyu mama huyu nanena
Walikuwa bwana wasaliti.
saizi hii, huyu nanena saizi hii.
Sasa sijui kama mganga anaanza kunichezea shere.
Okay.
Sijui ni kama ameanza kunigeuzia mambo.
Ni kama kuna venye anazungusha akili yako.
Kwa sababu na hapa mahali najaribu kuona nimechanganyikiwa.
Wewe unaona ni kama kuna kitu isiyo ya kawaida inaendelea hapa penye tumesimama hapa.
No, no, nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa kiasi.
Kivipi mzee Amos? Wewe elezea mimi.
Sioni vizuri mahali nilikuwa natokea, hata sijui ni wapi. Na Unajua hii ni kazi nilikuwa na kwa sahi.
Uelewi sisi naenda wapi? Okay, mimi nataka wewe na rushia hiyo mission.
Usikiza, uniangalilie mahali ndugu yangu Steve hako, huyo DCI Na mrefu, na huyo mama anaitwa Mdidi, sijui Mdidi.
DCI. Mdinyi, mama Mdinyi, sijui mama Mdinyi.
Mimi simjui kama hiyo vizuri sana.
Sasa wewe nataka mimi na kuangalilia hawa watu wote.
Nataka uniangalilie mahali wamewaficha. Hiyo ndio lengo langu kubwa, ndio nilikuwa nakuleta hii maeneo.
Okay.
Nikuonyeshe zile ruti wanapitia na shughuli zile wanafanya katika hii msitu.
Na wewe naonyesha mimi basi.
Sasa ndio nimekuambia hizi area hizi tu. Haya maeneo haya ndiko kuna
Kwa hivyo wewe hapana naelewa exactly ni wapi sisi na
Si una hapana, sijui ni wapi leo. Unajua wakati ile ingine mtume alitokea. Mimi
Mtume yule jamaa anapiga watu na nguvu yenye si ya kawaida yule.
bwana, mimi nilitoka nikamwacha hapo mganga na nikamwacha hapo sijui na jamaa amefungwa hapo.
Lakini hii msitu inabeba watu aina gani hii?
Nakwambia, sijui kama mganga aliona wakati nilitoroka ndiye akageuza sasa mambo ikinirudie, kwa sababu naona mambo zangu haziendi sawa. I don't understand.
Kumaanisha wewe mwenyewe hapana.
Na sio ni vizuri. Najaribu mambo yangu haiendi sawa.
Okay. Wewe jaribu shikanisha mzee, shikanisha mambo.
Inaonekana huyu mganga na hawa na hii group, lakini wacha maneno ya mganga. Mimi nataka tujue mahali ndugu yangu na ile group ya watu watatu mahali wako.
Sasa mimi nafanyia wewe unataka mimi nianze aje uchunguzi?
Nataka uchunguze hiyo hali.
Sasa mimi hawa jamaa mimi nitapata hao kivipi?
Ninakwambia si wewe umesema tumekuanga na si unajua zile kona.
Mimi naelewa territory yote hii kwa hii msitu.
Enda ile kona ya kule chini, uteremko uende kona ile na urudi pale juu.
Okay.
Uangalie kama unaweza kuona na najua mganga mpaka awe kuna mahali amewaficha.
Sasa mimi nitafanya hivi, mimi nitaenda kwa hii mission ambayo unanisukumia.
Mganga ni kama anawaficha hawa watu ndio nisiwapate, lakini nina imani nitawapata. Tukiwa na wewe tutawapata.
Kweli wewe si wewe najua mimi, wewe naelewa mimi vizuri. Sasa Mimi nashughulikia wewe, nitashughulikia wewe.
Wewe ni jeshi. Wewe ni jeshi bwana.
Wacha niende hiyo vichorochoro yangu. Mimi nitashughulikia wewe.
Wewe ni jeshi na kujua.
Wewe hapana jali.
Hii msitu unaujua.
Hapana jali. Sasa mimi naenda hiyo vichorochoro yangu.
Msitu unaujua kama mchana.
Naujua kila mahali. Mimi najua kila mahali.
Hii kitu gani kitatutishia? Tukiwa na wewe.
Hakuna kitu mimi hapana jua huku.
Tukiwa na sina shida.
Hakuna mimi kitu mimi hapana jua huku.
Lakini hawa watu wanne tukiwapata, mambo yangu shughuli zangu zitakuwa zimeisha.
Okay. Sasa mimi nita make sure hii mission umenisukumia.
Shughuli zangu zitakuwa zimeisha.
Hii mission wewe unasukumia mimi.
Hiyo ni yako. Na mimi nakwambia tukifaulu haki utakiona.
Nashughulikia wewe. Nitashughulikia kwa hivyo wewe utasambazia mimi mapeni mzuri.
Utaona. Unajua mimi ni mzee Amos. Si unajua mimi ni mzee Amos? Wewe utaona.
Nakuelewa mzee.
Utaendesha Pajero mzee. Wewe kitu gani kinatutishia?
Haina, wewe sasa wewe sasa achana mimi niende nipigie wewe hii mission.
Kama pesa tuko nazo. Lakini ninaona mtaenda kujijaza nguvu nyingine ya kuniprotect katika hii msitu. Naona kama nalegea nguvu zetu za kuniprotect.
Nguvu ya aina gani tena mzee?
Hiyo ni kazi yangu.
Wewe naelezea mimi najua, kwani ni nguvu ya aina gani tena?
Ndio niweze kuona hizi vibuli za hawa watu.
Okay.
Unajua wakati mganga amekufunika na ukiwa na nguvu za protection zinakufungulia ile nguvu ya kuona mahali.
Kwa hivyo wewe naona mpaka watu ambao wanakufa huko.
Unaona mahali wameficha ficha hawa watu, mahali wameficha ficha mambo zao.
Kwa hivyo wewe unaona mpaka hii spirit ya watu wenye wamekufa.
Lakini saa hii mimi siwezi kuona, siwezi kujua.
Spirit. Wewe unaona mpaka spirit ya watu wenye wamekufa.
Nikiongezewa protection.
Wewe unaona kila kitu.
Unaona hata kama mganga anakusukumia unaona akikuja.
Okay.
Mganga akikusukumia unaona jinsi inakuja na unajua vile utahepa.
Mzee Amos, wewe unashikanisha mambo mingi sana mpaka wewe unafika kwa hiyo stage ya kuona mpaka mizimu. Wewe unaona mizimu.
KDF. Mimi ni nani?
Wewe ni hatari kwa usalama.
Mimi ni nani bwana?
Wewe unaona wewe ni hatari kwa usalama.
Msitu huyu nani ananiweza mimi?
Wewe nimeona kweli wewe ni hatari kwa usalama.
Mimi Amos, nani ananiweza mimi? Nani anaweza kunishtua? Hakuna, hakuna.
Sasa mimi wacha mimi naenda na hiyo mission wewe nasukumia mimi naenda ijue venye nitafanya.
Sasa kile tafanya, kile kitu tafanya.
Okay.
Tutajaribu baada ya mimi kwenda nishughulikie shughuli zangu, nipate protection.
Mimi nakusikia vizuri mzee.
Alafu wewe pia nitakupanga.
Utanipanga vizuri.
Nitakupanga.
Wewe na make sure napanga mimi vizuri.
Hiyo usijali bwana.
Mzee wewe napanga let mimi down. Wewe si unajua mimi mtu mimi ana let down naweka yeye down.
Kwani doo ni nini? Kitu hii, mambo hii yote ni doo.
Sawa sawa mzee.
Pesa, pesa na pesa na pesa tuko nazo.
Mimi napata wewe. Mimi napata wewe vizuri.
Pesa tuko nazo. Nini nakushitua?
Mimi nakupata vizuri.
Hizi bwana zitakuwa, hii ni historia bwana.
Sasa acha mimi naenda wewe piga hiyo mission.
Utakuwa ukitembea hivi watu wanakuona kama bouncer hivi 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 hivi.
Wewe hapana chocha mimi sana mzee.
Si mimi nakwambia, si mimi nakwambia.
Wewe hapana chocha mimi sana.
Kwani
Sasa wacha mimi naenda nashughulikia hii mission. Wacha mimi naacha wewe, mimi naenda nashughulikia wewe hii mission.
Lakini hata hii kazi ya mganga, kazi ya mganga hawezi chochote.
Sawa sawa. Okay.
Mganga hawezi.
Okay.
Mganga hawezi nishtua mimi. Kama ni kupikwa nimepikwa, kama ni kwenda baharini nimeenda, na nimetengenezwa kiasi cha kuweza kunifanya mali yangu na utajiri wangu uendelee kukua.
Kwa hivyo wewe nawezana. Hey, mzee.
Utajiri wangu hauguzwa guzwi hivi hivi.
Mzee Amos.
Utajiri wangu hauguzwa guzwi hivi hivi na wajinga.
Unajua wewe mpaka anauzia mimi uoga bana.
Ati ndugu yangu,
Wewe unauzia mpaka mimi uoga bana.
ndugu yangu mimi najaribu kumseti vizuri, ndugu yangu ananigeuka. Anaanza kunisaliti, wanataka kuniua na hiyo biashara.
Ndugu yako blood brother, blood huyu wa damu moja, damu moja.
Bwana, si ndio mimi mkubwa wao. Mimi mkubwa wao, na mimi alikuwa na shida.
Sasa huyo
Alikuwa amepewa kibarua sijui ya kufanya nini, wanawake wangapi. Halafu mimi wakawa na mtu wanampiga vita.
okay.
Nikakuja kumpatia msaada. Kumpatia msaada tena wanarudi kujiunga, wanaanza kusema waniue mimi.
Tena yeye anasaliti wewe tena.
Waniue tena mimi.
Eh, mzee.
KDF, hebu fikiria.
Wewe uko na maadui bana.
Hebu
Hii msitu inaonekana uko na maadui wengi sana.
unakuja kusaidia alafu unageuka wewe ndio kitoweo.
Ah, hiyo hapana, hiyo hapana mzee.
Cha yule umekuja kusaidia, unaona?
Hiyo si
Sasa ukiona hii shida zote ziko kwa hii msitu. Hii mambo yote unaona kwa hii msitu. Ni mimi tu.
Naelewa hii msitu.
Ni mimi tu ndio natafutwa. Ni mimi tu ndio natafutwa.
Naelewa wewe nahangaika sana kwa hii msitu.
Ni mimi tu.
Mimi naelewa wewe.
Hakuna njia nyingine, lakini nitapambana nao.
Si umejua hata mimi na wewe navurugana kwa hii msitu. Siku moja unakumbuka mimi na wewe navurugana vibaya sana kwa hii msitu.
Lakini hapa hii eneo sisikii vizuri sana.
Unaona hii eneo wewe hapana, si ya kawaida.
Hii eneo ni kama kuna kitu kimetendeka ambacho sielewi sana kinatendewa upande gani.
Ama wewe unasikia mambo yenye si ya kawaida.
Lakini sauti ya ndugu yangu nilisikia.
Ukasikia hii exactly ni sauti ya ndugu yako.
Kabisa kabisa, ndugu yangu Steve nilisikia akiongea, lakini sikumuona.
Oh, mzee.
Lakini mganga alikuwa anaongea na sauti kubwa nikimsikia.
Na mganga wewe mwenyewe naona yeye.
Mganga, si mimi nilikuwa nimejificha huku nyuma kabisa, nilikuwa namuona kwa umbali, lakini sauti nasikia.
Eh.
Nilikuwa nasikia.
Mzee.
Alafu nikaona jamaa mwingine hivi mrefu mrefu anazunguka zunguka hapa na miti hivi.
Huyu jangili huyu mrefu mrefu huyu mimi nakuwa na
Sijui ni sikuwa namuona vizuri, sikuwa nawaona vizuri, lakini ninajua hiyo siri mpaka niharibu hiyo mpango zao.
Okay. Wewe nataka sisi naharibu mpango yao yote.
Tutaharibu zote kwa sababu ya hii.
Sawa sawa. Mimi nasikia wewe.
Mimi Amos nafikiria
Wewe unafikiria nini?
napanga ile sikiliza, no, unajua lazima nijipange kifedha, nijipange kimpango zangu, nipange shughuli zangu, ndio nikuje nikutane na hizi nguvu ziko kando hii ingine, ndio nipate uwezo wa kufikia yale malengo yangu mimi nataka katika mambo zangu.
Unapanga tena mambo gani mzee Amos? Oh, hii. Okay.
Mimi kile natetea bwana KDF ni mali yangu isiharibiwe.
Mimi napata wewe. Mimi napata wewe.
Natetea utajiri wangu, mtu asiguze. Na huyu ndugu yangu mimi naona ni kama ananionea wivu, anataka kunyakua mali yangu, ni kama anataka nikufe achukue mali yangu.
Sasa mzee, mimi nauliza wewe swali moja.
Sasa mimi mzee, mimi nauliza wewe swali moja. Kama sasa mimi last time wewe mimi na akuwa na adui yangu. What about if I nikifanya hii mission na iende through? Wewe niko uko sure mimi nitatrust wewe kweli?
Mimi nimekwambia.
Mimi nitatrust wewe kweli mzee?
Sasa unataka dili iharibikie hapa sasa hii. Mimi ile umbali nimekutoa mpaka mahali tumefika.
Unajua ikiharibika inaharibika. Mimi hapana tambua. Mimi hapana tambua. Wewe unajua mimi ni
Sasa huwezi kutambua namna gani mimi ndio nimekuita. Si ungenikataza hukuji.
Mimi najua wewe naita mimi, but mimi si kila mtu wa kutrust bwana.
Si ningechukua mtu mwingine. Ningechukua mtu mwingine kama hutaki. Kwa nini?
Mimi wewe najua, mimi najua ukipiga mission.
Nasikia bwana, wacha nikufikishe kwa pointi yangu.
Basi wewe naita mimi.
Wacha sikulazimishi kazi bwana.
Basi wewe naita mimi.
Watu ni wengi wanatafuta hii mali bwana, si wewe peke yako bwana.
Wewe pea mimi hii mission ama wewe ukatae
Sasa wewe unarudi kunionya mimi tajiri wako unanionya kwa njia gani?
Wewe pea hii mission mzee.
Unanionya kwa njia gani? Eh? Eh? Unaona, unanionya kwa njia gani?
Mimi hapana fanya na kazi na wewe peke yako.
Wewe, wewe, sikiliza, na unajua hii msitu inakuanga na mtu anaitwa clone.
Mimi nafanya kazi na watu wengi sana.
Unajua hiyo msitu na mimi nataka kukusaidia.
Yule mtu mwenye ako na nguvu yenye si ya kawaida, yule mwenye anachapa mimi last time.
Ngoja huyo clone akupata kama wewe una. Wewe ngoja utaona kama clone atakupata kama huna nguvu za hiyo na vile atakupata.
Yule mwenye anachapa mimi last time.
Mimi naenda kujitengeneza. Mimi naenda kufanya kazi yangu. Wewe ndio huyo. Clone, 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 clone. Huyo.
Kumbe watu ni mwoga. Yaani watu yuko kujipiga kifua yote, oh mrefu, oh si eh. Nini wewe? Tu kujange polepole. Eh?
Mi hata mzee.
Mbona unakuja tu unatisha tisha watu hapa? Hujui venye nimegonga watu, watu wametoroka wote.
Na uko na mawe.
Mtu wa nguo nyeupe nimegonga. Eh? Huyo mzee Amos nimegonga.
Na wewe unagonganga mpaka mganga.
Umekutana nao akikimbia mbio.
Wakina nani?
Mbio. Mzee Amos KDF na mtu wa nguo nyeusi.
Walikuwa hapo.
Eh,
Ule aliniwekea chupa. Unaweza piga huyo mrefu.
nimegonga nini wewe unasema aje? Nimegonga
Mrefu ule aliniwekea chupa, wewe unaweza mgonga.
hapa chini hapa hapa mpaka mzee na KDF ndio huyu mtu wa nguo nyeusi pia nimeona tu ameenda ndio anasonga.
Eh? Wewe umempiga.
Sasa mimi nikiwafuata mbio na wakimbisha, wameniogopa, wameenda mbio.
Ona wewe umemchapa. Mrefu, unajua wewe unakuwaga na uongo. Unaweza piga ule mtu wa suti.
Mimi nakwambia bwana, sina huyo
Ule aliweka chupa, ule ulimjidanganyisha umefaint, ule ati amefaint, wacha nianguke, wacha nianguke.
venye nimefanyia hivi venye nimefanyia yeye, hata huwezi amini.
Ai, kwanza mimi unaona hii chupa.
Nakwambianga unipende mimi eh?
Mi kwanza namtafutanga huyo mtu anitolee tu hii chupa peke yake.
Sinakwambianga sasa, ongea na mimi vizuri sawa.
Naweza mpata wapi mrefu wewe? Ulikuwa na yeye?
Uko na pesa ngapi kwa account? Nikufanyie hiyo kazi.
Huyo mtu ndio nitapea pesa.
Uko na pesa ngapi?
Nikupee pesa ndio uniendee?
Si nimepiga yeye hapa saa hii wakiwa na Mzee Amos na KDF wakatoroka, mimi nikawafuata mbio.
Huyo mtu wa ngoja nikwambie mrefu, unajua huyo huwezi mpiga.
Unajua shida yako wewe, uaminingi, huwezi amini wewe
Mi ona nakwambia huwezi mpiga. Kwa nini? Ile siku si alikuja ukaanguka chini ukajidanganya umefaint. Leo unampiga.
Naonekana bado hamtii, basi nitawapiga na radi, nitawapiga na radi.
eh?
Naonekana hamsikii maneno,
Eh?
nitawapiga na radi.
Pole pole mkubwa,
Bado hamsikii maneno.
pole mkubwa, pole eh?
Nawaambia kwamba
Pole mkubwa.
hamtakuwa na amani hapa. Radi! Hamtakuwa na amani. Radi!